Dozen Selection.
Kwenye mtoto hapo na kwenye girlfriend wako kwamba anakuita daddy. Kuna wale watu tu ukiangalia mahusiano yao jinsi walivyo, wameanza kuvaa sare, nguo zinafanana, wanasafiri pamoja, unaona kabisa hapa yaliyomo yamo, huyu kaisha.
Yeah.
Penzi limekolea.
Penzi limekolea. We na girlfriend wako, ndoa tutegemee hivi karibuni au step nyingine, labda kupata mtoto, ndoa, way forward?
Yeah, inshallah kwa kweli, kwa sababu hicho ni kilio. Hicho ni kilio. So niona, acha nasema tu kweli. Kila comment yangu nikipost tu picha mtoto sijui nini, yani hizo comment zimekuwa nyingi sana by the way. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, si binadamu tunapanga pia. Mimi kama kijana ambaye napenda maisha mazuri, nataka pia kuna vitu nini, I must have a family, au sio? Lakini kitu kinakuja kwa time, sio maamuzi yangu tu, maamuzi pia inabidi hata girlfriend wangu nikae naye tupange kwa pamoja, kwa sababu unajua watu wanashindwa kuelewa. Sisi wanaume tukishakuwa tuna watoto na mtu mfano kama ni girlfriend, sisi kwetu kidogo inakuwa sio ugumu kama kwao. Mwanamke akishapata tu mtoto maisha yake yanabadilika completely kabisa. So you don't have to be selfish kwa sababu wewe unahitaji mtoto kwa time, hamna noma bwana tuta nini, au nitazaa mtoto afu nitaachana naye baadaye. No, mimi nastaki mtoto wangu aje kuwa na maisha yote ambayo itakuwa na wazazi tofauti. Pia hata I wish niwe na watoto na mama mmoja. So mentality, mindset ya mwanamke, kila kitu lazima ikae sawa, awe tayari kuwa mama, na hata kama bado mtengenezee mazingira afike sehemu fulani, hata yeye aridhike kuwa hivyo. So mimi naamini very soon tutakaa sawa, tuko bado nini, vitu vyote vitakuwa sawa. Mwenyezi Mungu pia atusaidie tu tuweze kufanikisha ya.
Pengine mwaka huu harusi tunayo.
Yeah. Harusi mipa, yeah, anytime inaweza ikatokea, lakini kikubwa sisi
Mwaka huu fulani hivi.
Hawaja discuss bado. Umesikia bado inabidi tutakaa chini tutajaribu kudiscuss, which means bado.
Siku dakika mbili.
no. Nimesema kwamba inabidi mtu ukae na msichana wako, kuna vitu muongee.
Yes, mware.
You never know. Mimi nimeshaanza kwa sababu sasa hivi mimi girlfriend wangu tuko naye karibia almost 2 years. Na tuna nini, kwa hiyo anytime siku yoyote yani inawezekana pia ikawa iko tayari, ni bado tu kufanikisha hivyo, unajua.
Kennedy anauliza mmedumu miaka 2 kwa relationship za sasa hivi ni noma. Mlikutania wapi?
Noma sana, yeah.
Nilikutana naye gym by the way.
Gym.
Yeah.
Wote the gym.
Kaka, twende.
Double XL Clouds FM.